Atapona. Kuna mtu amemwalika ndugu yake akiwa ni Misri, amemleta hapa. Wema Makinika, sio Makinikana, yuko hapa ndugu yake. Aliyealikwa na kutoka Misri yuko wapi? Yule pale. Asante sana, asante sana. Nitakuita baadaye. Amemwalika, amekuja hapa. Mwingine amemleta mtu unasikia kutoka Ujerumani, kina bibi wako hapa. Wengine wamealikwa wametoka sijui wapi, wako hapa. Na sasa yuko bwana mmoja hapa ametafuta sana Askofu Robert kamtafuta kweli, kahangaika, kaambiwa kaja hapa, kaambiwa hapa hayupo, yuko Kigoma. Kaenda Kigoma, kaambiwa hayupo, yupo Karagwe. Kaenda Karagwe, kaambiwa hayupo, ameshaenda Dar es Salaam. Sasa ameamua kupanga chumba hapa, amekuja Dar es Salaam, amesubiri hapa. Anaitwa Mwale. Mwala, yuko wapi Mwala? Hebu njoo mbele, njoo mbele. Karibu sana. Naona mapepo yanaanza kukimbia bwana. Amekutana na nguvu ya Mungu hapa tayari. Mwili wake wote unatetemeka. Mwili wake wote unatetemeka. Ni nini kimekushika? Naona
Nikisema neno moja, nasema neno moja tu. Ndio. Nimeingia kanisa nyingi na nimefika hapa, nimeona kitu kimoja. Nimeona kanisa linalofanana na kanisa la Kristo. Na napenda niwaambie kitu moja. Nimetoka mbali sana. Mbali sana. Ninaongea Kiswahili, nimezaliwa Kongo. Lakini mimi ni Marekani sasa.
Uko state gani kule Amerika?
Nilikualika kwangu kwenda kuingia kanisani kwangu.
Nilipokuwa state gani?
Ulipokuwa Colorado,
Colorado, yes. Nilifika Colorado.
ulipita kwenda Georgia, uko naenda Alabama.
Sawa sawa.
Nikakualika Tennessee kwenye kanisa langu. Na hivi naona how God is moving this church. My God, Jesus love me. Ukiniona nasimama hivi, hata wenye wako Marekani wanashangaa, sababu sikukuwa natembea, sikukuwa nafanya chochote, lakini nimeanza kujihisi kupona na nimepona. Hallelujah. Asante.
Rafiki yangu nilikuwa Colorado kweli, alinialika huyu bwana niende kwake kwenye kanisa lake, lakini ratiba ilikuwa haitoshi. Amen. Lakini nikaomba mtumishi wa Mungu nitakaporudi nafika kwake. Yeye saizi ni Marekani, unaishi state ya Colorado,
Na Tennessee.
Tennessee. Kwa hiyo kukumbuka kule tulipofika Colorado, watu walikuwa wanaruka kutoka mahali mbalimbali wanakuja kwenye kituo husika. Sasa wakanalika sana, lakini muda ukawa hautoshi. Lakini mfuatiliaji na mfuasi sugu wa kipindi cha Robert TV. Na alipokuja huku ameanzia hapa, wakamdanganya akaenda Kigoma mpaka Karagwe amefika. Mwisho akaamua kuja hapa. Anasema siwezi kuondoka mpaka nionane na mtumishi huyu. Na leo yuko hapa, tunaonana uso kwa macho. Hallelujah.
God, Mungu amependa tusionane kule, lakini tuonane hapa. Maajabu ya Bwana yatatendeka.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Jesus is God.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo. Pepo una nafasi kumtesa mtu huyu. Kila vifungo alivyofungwa vyame. Majini hamwezi kuendelea kumtesa. Mizimu ya ukoo, nguvu za giza, mwache mtu huyu. Mwache mtu huyu. Mwache mtu huyu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema mikono yako namna hii. Kwa jina la Yesu. Twende hapa, tembea hapa. Huyo mwale anakwenda. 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 Huyo. Kutoka Colorado America huyo. Kutoka Colorado America huyo. Kutoka Colorado America huyo.
Sana. Bwana ni mwema. Akubariki, tutaonana hapa tena. Asante sana. Kaketi ni kwanza kidogo. Makofi na vigelegele. Amen. Hebu angalia watu walivyo na uchungu. Kazungushwa kote lakini hakukubali. Amen. Mpaka akutane na Mungu, akutane na Yesu, asikie tu maneno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Moyo wake umesuhuzika. Na mgeni wangu pia kutoka Congo, DRC.